Pengine hii inaweza ikawa ya kitofauti sana. Umewahi kushuhudia saluni nyingi huko mtaani, lakini ni vipi nikakwambia ya kwamba kuna jamaa ambaye yeye ameamua kujiajiri kwa kutembea na saluni yake mkononi. Ukisikia kutembea na saluni mkononi unaweza ukashangaa hii imekaaje, lakini mimi nipo naye hapa, anaitwa Kinyozi mwenye kipaji, ndivyo ambavyo ameamua kujiita hivyo. Bwana, huyu ni kinyozi wa online. Ukiwa na shughuli zako za kutaka kunyoa au unataka kuwa safi kichwani, basi unaweza ukamtafuta kupitia simu, alafu yeye akaja popote ambapo ulipo, hata kama mtaani, kama ambavyo unaona hapa mimi nipo mtaani. Hii ni sehemu ambayo yeye kila sehemu anaenda. Online barbershop pia unaweza ukamuita hivyo. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumba burudani, aliye nyuma ya kamera anaitwa Justin Kasimba. Nipo naye hapa, kuna mengi ya kufahamu. Sisi kama Mpenja TV tunadhaminiwa na Bopak Latest Series and Movie. Hawa ni wamba kweli kweli, ulikuwa unahitaji movie kali pamoja na zile series kali, fika Sinza pamoja na Kinondoni. Lakini pia ukiwa na mizigo yako ambayo ipo nje ya Tanzania, ipo China, ipo Dubai, Uturuki na unahitaji ifike Tanzania hapa, wasiliana na Silent Ocean kwa ajili ya kufikisha mizigo yako kwa usalama na kwa gharama nafuu. K4S Security, hawa ni wamba kweli kweli. Shughuli yoyote ya kiulinzi ukiwa unahitaji wewe, basi hakikisha unawasiliana na hawa, hata kama ni ulinzi binafsi kama ambavyo umeshawahi kuona kwa wasanii wakiwa wanalindwa. K4S Security wanahusika na mambo yote hayo. Yeye bwana huyu kinyozi, kinyozi mwenye kipaji anajishughulisha na masuala mazima ya kunyoa, lakini pia ameshawanyoa wasanii wengi sana. Chino Kid amemnyoa Harmonize, amemnyoa pia Fred Vunjabei. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa sana. Nipo naye hapa, nifate ulijue kile ambacho anakwenda kufunguka. Kinyozi mwenye kipaji, inakuwaje bwana?
Safi, kwema bosi.
Wema.
Salama, karibu sana.
Naona ofisini.
Si unajua tunaendeleza harakati.
Au sio?
Ya.
Vifaa ni vingi sana mpaka mwenyewe nimeshangaa. Sio mchezo, umejipanga?
Vifaa ni vingi mpaka vingine vinaamua vibaki nyumbani kwa sababu sehemu ya kuviweka hakuna.
Inakuwaje?
Fresh eh?
Naona umenyoa.
Yeye mwanangu nipo na set set hapa.
Au sio? Sawa, kwa kwanza kwa mtazamaji ambaye hakufahamu, labda ungejitambulisha kwanza ni nani ili twende moja kwa moja.
Kwa majina naitwa Kinyozi Mwenye Kipaji. Niko hapa Dar es Salaam, nafanya hizi harakati za kunyoa online kwa kumfuata mtu alipo. Ya.
Kwa wewe mtu akiwa yupo kwa mfano Mbezi, wewe unapatikana wapi?
Mbezi, mimi niko Dar es Salaam yote kaka. Mteja yani tuseme ulipo na mimi nipo. Kwa sababu na book appointment na kufuata ulipo. Sina sehemu maalum ambayo napatikana kwamba mtu atakuja nikute sehemu fulani au nakaa sehemu fulani kama kijiwe kwa ajili ya kusubiria wateja, hapana. Ya, mimi nacheza na mitandao tu.
Ofisi yako ipo mkononi, yani unatembea na vifaa.
Ya, ofisi ni mkononi. Kila kitu mimi nabeba. Kama hapo unavyoona yani tunafanya huduma hapa, namhudumia mteja wangu. Sitegemei umeme, sitegemei chochote. Yaani ni yeye mteja ananitegemea mimi na mimi namtegemea mteja.
Kwa mantikio ni gharama kiasi gani kuanzisha biashara hii? Kinyozi online sio kitu kidogo. Naona vitu vingi hapa, una mashine kama ngapi? 1 2 3 4 5 na hii umeishika hapa ya 6. Niambie gharama kiasi gani ambazo umetumia mpaka kufikia hapa ambapo umeanza?
Gharama ni nyingi kiukweli. Gharama ni nyingi kwa sababu vifaa vingi ambavyo unaviona hapa havipatikani nchini kwa urahisi. Ya, kwa hiyo gharama ni nyingi na kwa haraka haraka siwezi kujua ni kiasi gani nimetumia kwa sababu mimi huwa nikipenda kifaa kipya, nikiona kitu kipya kimetoka naagiza nanunua, au kuna kampuni ambao wanashirikiana nayo. Ya.
Umeanzia wapi kunyoa?
Mwanza.
Mwanzo wako mpaka kufikia hapo ulianzia wapi?
Mwanza.
Ilikuwaje?
Mwanza. Nilianza tu hizi harakati baadaye mimi pia tamanio langu kubwa lilikuwaga ni kuja kufanya kazi Dar es Salaam. Ya, kwa hiyo nilifanya kazi Mwanza, lakini malengo yangu yalikuwa ni kupambana kupata namna yoyote, kupata connection au mtu wa kunipokea huku ili nipate sehemu ya kukaa na nini hivyo, nikafight mpaka nilipopata nafasi ya kuja Dar es Salaam. Nikuja ndo nikaendeleza hizi harakati.
Sawa. Labda kwa mtu anaweza kaa anajiuliza huyu kaanzia kunyoa online ni kwamba alikuwa na saluni, pengine labda ulikuwa na saluni da ambayo sehemu ulikuwa unanyoa ndio maana ukaamua kuanzisha online barber shop au ilikuwaje?
Saruni ipo ambayo nilikuwa nafanya kazi na Petimani Rasta Safi.
Okay.
Ya, nimefanya pale kazi kama mwaka mmoja hivi, kama sikosei, mwaka mmoja au miezi 8. Mpaka pale ilipofikia mwisho wa mimi na yeye kuendelea kufanya kazi, nika move ndo nikaanzisha sasa hii katika userious, kwa sababu nilikuwa nafanya lakini nilikuwa nafanya katika hali ambayo sio ya userious kiivo kama sasa hivi. Lakini baada ya mimi na Petimani kufikia mwisho kufanya kazi ndo nikaanza sasa kufanya hii kazi serious kabisa, sasa nikaingia kwenye hii kazi miguu yote miwili.
Pengine labda ni kipi ambacho kilisababisha wewe uache kazi hapa ambapo ulikuwa unafanya?
Wapi kwa Petimani?
Hapo uliponiambia.
Kwa Petimani bana kazi, kuna siku nilikuwepo pale ofisini, niliamka tu, ilikuwa ni asubuhi njema.
Kaa pale nimepiga breakfast ya moto, nimeshiba. Unajua pale nilikuwa naishi Kidoni.
Uzito.
Uzito fulani Petimani alikuwa anatia uzito asubuhi, uzito fulani hivi, chai fulani za maziwa, mikate fulani hivi.
Au sio? Wanaita chai heavy.
Breakfast, sio chai.
Breakfast heavy.
Breakfast heavy. Sasa ukisema chai, hapo kuna chai na mandazi, chai na miogo.
Chai mkate.
Mkate hapana, mkate umeupa hadhi kidogo. Sema tu breakfast kwa ufupi. Pale baadaye nikapigiwa simu kutoka Konde Gangs kwamba kuna watu wanahitaji kupata huduma ya kunyoa. Nilipigia Country Boy ndo alinipigiaga simu ile siku. Sasa mimi kwa haraka haraka pale nikachekecha, Petimani hakuwepo, nilikuwa mimi mwenyewe ofisini pale. Nikaona naweza nikatoka tu one time. Kuna mdada ambaye nilikuwa nafanya naye kazi, nikampatia taarifa mimi natoka mara moja. Nikabeba vifaa nilivyokuwa navyo, nikaingia Konde Gang pale. Nimefanya kazi siku nzima. Nilienda mida kama ya saa 6 hivi. Nikatoka pale saa 12. Sasa Petimani alikuja ofisini, akanikuta sipo. Alafu mimi bahati mbaya simu yangu ilizima siku hiyo. Kwa hiyo alivyokuja ofisini akanipigia sipatikani, akauliza, akaambiwa tu amesema anatoka lakini hajasema anaenda wapi. Umeona? Lakini baadaye nilivyorudi mimi ofisini nikamkuta Petimani ana hasira sana, yani ana hasira sana. Hakutaka hata kunisikiliza, hata kutoa maelezo kidogo hakutaka, yani hakutaka maongezi yoyote. Akasema hapo nilipo niishie hapo hapo, yani nigeuke niendelee na maisha yangu mengine, yani hataki tena kuniona kwenye ofisi yake. Na nikaona haina haja. Sasa kama mtu mwenyewe hataki kunisikiliza, hata kujitetea sitaki, anipi hata nafasi ya mimi kujielezea. Nikaona sasa haina haja hata kuendelea kubaki eneo hilo, nikainua miguu yangu nikapita, nikaondoka.
Uliona nini mpaka ukaamua kuanzisha online barbershop?
Hii ni zile harakati za kutafuta pesa, kwa sababu unajua ukiwa umetoka mkoani umekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta pesa, ni lazima uje kama kijana uliyetoka mkoani umeaga kwa wazazi na watu wengine. Kwa mimi nimeaga mpaka na Sato mjomba.
Au sio? Sato samaki?
Samaki wameniaga pale Ziwa Victoria.
Kwambia bwana tumekubariki.
Tumekubariki, nenda mjini kaonyeshe kipaji, nenda kanyooshe engo, kapendezeshe vijana wa mjini. Si unajua vijana wa mjini pesa nyingi, alafu hawapendi usumbufu. Kama hivi bosi wangu hapa nimemfuata, tumechill nje hapa Kinyamwezi, kula tindo lake, kula engo kokoto fulani hivi smooth, aliboi.
Au sio? Pengine labda kwa mtazamaji anajiuliza sasa hizi kunyoa mtu kumfuata kama hivi inakuwa na gharimu kiasi gani?
Kumnyoa mtu bei inategemea na umbali. Inategemea na umbali kwa sababu anabook appointment, anatoa taarifa zake, sehemu alipo, muda na siku, alafu mimi namuibukia. Lakini pia utaratibu ni kwamba anabook appointment siku moja kabla ili kuepusha zile kufika kwa kuchelewa. Elewa? Pia hiyo inanilinda mimi ili nifike ndani ya muda husika. Kama ni saa 6 kamili nafika saa 6 kamili. Yeah.
Gharama ya chini kabisa.
30,000.
Kwa hiyo mjuba ama anatoa 30,000.
Hapana. Huyu kidogo kilomita.
Mbali kidogo.
Huyu kilomita huyu.
Oh, hivyo anaongeza.
Huyu kidogo bei yake imechangamka kwa sababu nimetoka mbali kidogo ya mpaka kumfikia yeye hapa.
Na gharama za juu zaidi mtu ambaye anataka kunyoa inakuwa shilingi ngapi? Labda kwamba mmemfuata mbali sana na yeye anataka kunyoa.
Unajua katika ulimwengu hakuna sehemu ambayo ni mbali kuliko nyingine. Kwa hiyo bei tu inategemea na yeye mwenyewe alipo sehemu, kwa sababu unaweza kukuta mtu mkoani, Dar es Salaam hapo, kwa hiyo bei zinatofautiana, lakini kiwango cha juu kabisa cha kawaida ni 1 million.
Milioni 1. Umeshawahi kumnyoa mtu kwa milioni 1?
Ya milioni 1, 700,000, 800,000, 600,000, 500,000.
Ulimfuata wapi?
Huyo wa milioni ilikuwa ni Mwanza.
Sio mchezo.
Kalipa tiketi kwenda na kurudi, kanitia kibunda changu. Tena alilipa na advance kabisa, ni kwa kuniaminisha zaidi. Sikumwambia, sikumuomba wala nini. Yeye mwenyewe advance katuma 700,000.
Hiyo ni advance 700,000, maana yake kwamba tiketi ya ndege akakulipia kila kitu na akakulipa.
Kila kitu, kila kitu. Na akatuma 700,000, yani hata sijafika huko mkoani. Na nilikuwa simfahamu, sijawahi hata kuonana naye.
Uaminifu upi ambao umeuweka wewe kwa wateja wako mpaka mtu anakutumia 700,000 bado tena akakulipa milioni? Uaminifu upi ambao unao kwako mpaka mtu anakuamini hivi?
Ni namna ninavyofanya kazi na watu, heshima nilionayo, nidhamu kwenye kazi, namuheshimu kila mtu, simdharau mtu hata kama ana kiasi kidogo cha pesa, namuelewesha tu katika hali ambayo yeye atanielewa na atakuwa sawa na atajisikia furaha katika pesa alionao, japokuwa atakuwa hajapata huduma. Ya, kwa hiyo hicho ndo kinachonifanya mimi watu wazidi kunipa connection kubwa zaidi zaidi na zaidi, kwa sababu hata wewe leo Wewe ukiwa mteja wangu mimi nikakupatia huduma yangu, utanipenda, utapenda ninachokifanya, utaniamini. Kwa hiyo sasa ukikutana na mtu mwingine utamuaminisha kama ulivyoniamini mimi. Kwa hiyo nikienda kufanya naye kazi yule naye atakuwa na watu wake, ataniaminisha kwa watu wake. Kwa hiyo nidhamu ya kazi ndio inaonifanya mimi niwe hapa nilipo leo.
Nimeona kwenye page yako umepost wasanii wengi, Chino Kid, una wasanii wengine ambao umefanya nao kazi. Pengine labda ukatuambia unapataje bahati za kufanya kazi na wasanii kama hivyo, kuwanyoa wasanii wanakuamini mpaka kukupa vichwa vyao kuwanyoa? Wapi unapata connection hizi?
Connection kiukweli nisiwe muongo. Connection ilianza kwa Petimani. Petimani ndo alianza kunikutanisha na watu before, kabla ya kuacha kufanya naye kazi. Sasa watu walionikutanisha nao yeye, kwa sababu yeye aliniamini na alikuwa ananipenda kama kijana wake. Wale watu alioniaminisha kwao, wale pia walinipenda na wakaniamini, wakaniaminisha kwa watu wengine zaidi. Kwa hiyo connection ya wasanii nawapata kupitia wasanii wao wenyewe. Kwa wao wenyewe wanapigana simu bana, kuna mdogo wetu bana ametoka Mwanza, ni balaa, ananyoosha engo kali, engo smart, unapoa unyamwezi fulani hivi. Yaani ukipendeza tu unaweza ukapata na hela ghafla yani. Huyu mwenyewe hapa angalie pesa yake hapo, inaweza kuwa kibunda kishaingia.
Au sio?
Kibunda chenyewe kinaweza kuwa kishasoma huko.
Sawa, nitajia wasanii ambao ulishafanya nao kazi.
Wasanii ni wengi ila naweza nikawataja wachache kwa sababu nikianza kuwataja wote hapa inaweza kachukua hata wiki nzima na waishi. Kuna wasanii kibao wa South Africa, kuna Rion Lee, kuna yule Loki wa Zimbabwe, kuna akina Mario, akina yani wasanii kibao aise, Mario na Really, Chino Kids. Wewe mwenyewe nadhani unaona pia. Ya, kwa wasanii ni wengi aise, yani ni wengi sana. Kiufupi karibia wasanii wote wa Tanzania hapa. Wote, wote, wote nawapatia huduma.
Wanakulipaga shilingi ngapi wasanii? Kwa sababu huyo ambaye alikuita Mwanza alikupa milioni 1. Hawa hapa Tanzania wasanii wanakulipaga
Sasa hawa hawawezi kulipa milioni kwa sababu wapo Dar es Salaam. Na hawa pia hawaishi sehemu moja wote. Kila mtu anaishi sehemu yake. Kwa hiyo pia wao wanalipa bei, wanalipa pesa kutokana na umbali. Yaani sehemu alipo namtajia kiasi hicho ndo anacholipia yeye. Ila kwa wasanii wao wenyewe huwa wananisupport. Kwa hiyo naweza nikamwambia labda msanii bana, bili yako ni 200,000, yeye akalipia 300,000. Yeah. Yaani hicho kitu kimekuwa ni cha kawaida sana kwa wasanii kunisupport mimi yani. Mfano kama Ben Pol aliniona Mwanza before hata sijaja Dar. Mimi Mwanza kule nimepambanaga, nimefika huku Dar, alivyoniona tu kwenye short make na Really alinipost akanitagi. Alivyoona kwa Really akanipigia, mdogo wangu sikiliza, mimi Ben Pol njoo humu hapa. Nikaenda akanitia kibunda kingi sana yani. Mpaka sikuamini hiyo siku.
shilingi ngapi?
Da, sasa kwenye kutaja hapo kidogo.
Ni uongo.
Kwa sababu ile alifanya kwa kunisupport. Sasa mtu akifanya kitu kwa upendo ina maana sasa ame appreciate unachokifanya. Kwa hiyo sasa inakuwa sio vizuri. Kama angelipa bili ambayo nilimtajia mimi, hiyo ningeweza kutaja, lakini kwa sababu yeye alilipa zaidi ya ile ambayo mimi nilimtajia, inakuwa ni ngumu kidogo. Ya, hiyo nimlindie siri yake.
Nimeona pia mahojiano yako umesema kwamba Harmonize pia ushakumnyoa kweli?
Ya, Harmonize nishai kumnyoa zaidi ya mara moja. Ya, sio Harmonize tu, hata Ibra, yani kiufupi wale Konde Gangs wote pale mimi nilikuwa nawanyoa, nimewanyoa sana pale.
Na uwaga unawafuata au wao ndo wanakufuata?
Huwa nawafuata.
Kama kawaida online barber shop.
Ya, kama kawaida.
Pengine labda kwa anayetazama, changamoto gani ambazo unakutana nazo wewe kutokana na hii kazi yako? Nafahamu kwamba ni umbali unatoka huko uliko labda unapoishi na unamfuata mtu, changamoto gani unakutana nazo?
Changamoto huwa nazipata, mfano kama unaweza ukapokea simu ya mtu anahitaji huduma, niko sehemu fulani njoo, unaenda unafika ile eneo unampigia simu labda hapatikani. Hiyo pia ni changamoto kwa sababu unakuwa umetumia gharama za usafiri, muda kutoka sehemu moja kwenda nyingine, labda umesimamisha appointment za muda huo, labda kuna mtu alitaka aweke appointment saa 6 kamili, saa 6 kamili una appointment, unamwambia bana labda book appointment muda mwingine. Kwa sasa inakuwa ni hasara kwa sababu hata yule labda aliyetaka kubook muda ule ambao umeenda kule afu yule mtu akawa hapatikani, inakuwa sasa inakuwa tena labda yeye labda pia alikuwa na mipango yake, labda umemwambia book muda mwingine, pia huo muda mwingine hana muda wa kubook appointment. Kwa hiyo inakuwa umemkosa pia kwa njia hiyo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo unaipata. Wateja wengi sana wanakuwa wasumbufu, unaenda unawafuata majumbani kwao, wakifika huko hawapokei simu.
Hata kwa wasanii kutokea.
Wasanii hapana. Wasanii wananipenda sana. Kikweli siwezi kuwazungumzia vibaya wasanii kwa sababu wasanii ndo wamenifanya mimi niwe hapa nilipo leo. Hata wakina Aba wananisupport sana, wakina Chino. Yaani Kiufupi yani sijui nitoe shukrani gani kwa wasanii.
Kutokana na kazi hii kwa siku labda unaweza ukaingiza shilingi ngapi? Umemfuata mtu umerudi, umemfuata mwingine umerudi, kwa siku unaingiza shilingi
Kwa siku inategemea na siku yenyewe, kwa sababu siku haziwezi kufanana. Ndio maana kuna Jumamosi, kuna Jumapili, kuna Jumatatu.
kiasi cha juu kabisa kwa siku.
700,000.
Per day. Kwa siku 700,000.
Ya, hicho ni kiasi cha juu, umesema wewe kiasi cha juu ya 700,000, cha chini 200,000, 150,000, yani hiyo ni cha chini.
Cha chini kabisa. Na hapo una saluni, unatembea tu.
Ya, natembea tu.
Pengine labda ushawahi kuanza ufungue saluni sehemu ili kupata wateja wengi zaidi na watu wanaokufuata location ambayo ulio.
Hilo ni wazo zuri, hata mimi pia nilishawahi kufikiria, lakini niliona ni wazo dogo kwa sababu
Kwa nini dogo? Watu wanafanya hivyo bwana, eh? Young Master na saluni watu.
yeah, of course watu wanafanya na wanaendelea kufanya, lakini kwa upande wangu mimi nimesema ni dogo kwa sababu hiki ninachokifanya naona kinazidi kukua kwa kasi, alafu kinapendwa na watu wengi. Sasa nikisema nifungue saluni, ina maana hii nguvu niloiwekeza huku nitapoteza yote. Ya, kwa sababu mwisho wa siku labda na kuna msanii katoka nchi za nje amekuja kufanya enjoyment huku, kutembea, afu afike huku mlete saluni, inakuwa uongo. Kwa unamfuata huko huko alipo. Hii kidogo inawarahisishia watu. Sometimes mtu anakuwa ofisini, yuko busy na kazi. Sasa ule muda inabidi afanye kazi, inabidi tena aende saluni akanyoe. Kwa hiyo mimi namrahisishia. Pale pale anafanya kazi ofisini namtimbia hapo hapo. Pale pale kwenye kompyuta na type vitu vyake hapo hapo anakula tindo. Sio ana drive anakula tindo, kwenye ndege anakula tindo. Sio kwenye boda boda niko naye. Yani sehemu hata akikimbia mimi ninaye namkimbiza.
Unampata kokote.
Begi navaa mgongoni namfuata huko huko namkimbiza mbio nyingi, ni tindo lazima litoke.
Au sio?
Lazima mtu apendeze mjomba. Unajua yani lazima uzingatie muonekano katika vitu ambavyo binadamu unatakiwa utakiwa kuvipoteza ni muonekano wa kichwa. Unatakiwa unyoe smart.
Hii ni nini?
Hii ni right, hii ni taa na sasa hivi ni mchana ila nimeivaa tu.
Kwa kuiwasha hapa mtu aone. Ah, okay.
Kwaka inawaka hivi.
Sasa hiyo ina mwanga wa kumwangalia mtu kamnyoa vizuri wewe.
Hii ina mwanga kuliko unavyofikiria wewe. Ila mwanga kwa sasa hivi hauwezi ukauona kwa sababu kuna mwanga wa jua. Yeah.
Kwa unatumia taa moja tu hiyo basi.
Hapana, taa ziko nyingi, yani taa ziko nyingi sana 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 sana.
Ziko wapi tu?
Unaona hizo zote ni lights. Unaona hizo zote
Kwa maana kwamba usipovaa hiyo unaweza ukazivaa hii.
nisipovaa na zingine ziko nyumbani. Yaani sio kwamba unavyoviona hapa eti mashine unaiona ni moja, hizi mashine ziko tatu.
Hii ya kunyoa.
Yaani kila mashine ina nyenzie mbili ziko nyumbani.
Bwana.
Yaani kila unachokiona hapa kiko mara tatu.
Uliwekeza?
Yaani uwekezaji ni mkubwa bosi. Pia nawashukuru wale wanaonisupport sana kwa sababu hao ndo wanaonifanya mimi nipate focus, nipate nguvu. Pia wao wananisaidia kupata idea mpya mpya na nini. Pia hii kampuni hii ndo the best sana hii.
Inaitwaje?
Manful Grooming.
Ah, ndo wanaga vifaa vyako huko. Si ndio?
Ya, hawa tunasapotiana, ni mwenye kampuni ni rafiki yangu.
Okay. Sawa. Mwambie mtazamaji ambaye anakutazama saizi kwamba kile ambacho unakifanya kina uasilimia gani wewe wa kuokoa maisha yako kwa yule ambaye haamini. Mwambie.
Hiki ninachokifanya kina asilimia kubwa sana kwenye kuokoa maisha yangu kwa sababu nilikotoka na nilipo sasa hivi da namshukuru sana Mungu na ninawashukuru nyewe mnaonisupport. Ila kama kuna mtu ambaye anapenda ninachokifanya namshauri pia afanye, kwa sababu kwenye haya maisha hakuna anayejua kesho yake. Ya, kwa hiyo kama unaweza kufanya fanya. Amini kwenye unachokifanya. Ila hii ninachokifanya hiki kimeokoa sana maisha. Kimebadilisha maisha yangu kiufupi yani. Sio maisha yangu tu, hata maisha ya wazazi wangu nyumbani. Ya.
Shukrani sana brother.
Asante sana brother.
Anaitwa kinyozi mwenye kipaji kama ambavyo umemsikia. Kuna mengi sana ameongea hapo juu ya kazi yake hii ambayo anaifanya online barber shop. Ukiwa unamhitaji yeye basi hakikisha kwamba unamcheki kupitia mtandao yake ya kijamii ili mradi upate huduma hii ya kunyoa. Watu wengi sana wamekuwa wakinyoa kwenye saluni lakini hawafahamu swala zima la online barber shop. Kila kitu kwa sasa hivi kipo online. Sisi kama Mpenja TV tunadhaminiwa na Bob Park Latest Series and Movie. Hawa ni wamba kweli kweli, ukiwa unahitaji series kali pamoja na zile movie kali, fika Sinza pamoja na Kinondoni. Lakini pia Silent Ocean, hawa ni wataalamu Wa kusafirisha mizigo kutoka nje ya Tanzania, Uturuki, China pamoja na Dubai, ifikisha hapa Tanzania kupitia Silent Ocean pamoja na K4S Security. Hawa wanahusika na masuala mazima ya ulinzi. Sisi kama Mpenja TV, ulinzi wetu wote ambao unaona tuko salama hapa tunalindwa na K4S Security. Ulinzi binafsi pia kama ambavyo wanafanya wasanii, itakuwa ni poa sana wakiwatafuta hawa. Aliye nyuma ya kamera anaitwa Justin Kasimba, mimi naitwa Dylan D3, sauti ya mjumbe wa burudani, na hivyo ndivyo ambavyo na sign out.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.